Itĩ na kũrĩ o tũũndũ tũngĩ ta atimia no makĩnjĩrĩte rĩ, mũndũ eitũrũraga harĩ ithe tondũ agĩthiĩ kera ũ.
Kilimo inaendelea vizuri na watu wanashukuru kila mahali, lakini serikali tunataka kukosea watu tena, kwa sababu wakati unaanza kuambia mkulima ati utamlipa kwa njia gani, si ile mkulima anataka kulipwa, unamkosea. Na sisi tunataka kusema kitu moja, maanake watu wanasemaga ati tulichaguliwa togege watu ya Mount Kenya region. Hiyo sheria sio sheria ile bunge ilitunga, ni regulations zile minister cooperatives ameweka. We have set a delegation kutoka Mount Kenya region kwenda kwa Oparanya next week kuambia Oparanya hizo regulations you must set them aside. Listen to our people, vile watu wanataka kulipwa walipwe namna hiyo, sio kulazimisha raia. Hiyo ndio mnataka. Hiyo maneno ya kulipa kahawa, mkulima alipwe kahawa ni pesa yake vile anataka kulipwa.
Bill, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, hii inashika hawa vijana wetu wa bodaboda. Hiyo sekta ni sekta muhimu sana, tunataka kuwashikilia ili sheria ile imewekwa wadumishe, lakini isiletwe sheria ingine ile inawaumiza. Tutashikana na wewe, na mimi nasema hiyo mswada ya bili ikikuja tayari, kura yangu nimepiga no, nimepiga. Mimi nataka wana wasee wetu, mababa zetu, imefikia wakati hata sisi tujiunge na vikundi. Tukijiunga na vikundi tuwe empowered ili tuweze kuleta vijana wetu karibu. Tukileta vijana karibu, mtoto wa kiume atapotea.